Haya, tuendelee sasa na magazeti ya leo. Niko na Temaluge Kasuga. Tuanze na gazeti la Mwananchi. Kubwa ni siku ya wafanyakazi duniani, macho yote kwa Samia. Na hapa wafanyakazi wameeleza vilio na matarajio yao kwa serikali, sakata la kikokotoo, nyongeza ya mshahara na mazingira mazuri kazini kuteka sherehe hizi. Kuna mambo mazito ambayo yanasubiriwa kutolewa tamko leo siku ya wafanyakazi, na kule Arusha, Arusha itasikika sauti ambayo pengine ikaleta matumaini mapya kwa wafanyakazi nchini.
Hakika.
Wafanyakazi wale wanaendelea na kazi wanasubiri kusikia tangazo la nyongeza ya mshahara. Mara ya mwisho kabla ya Rais Samia Suluhu Hassan kuweka nyongeza ya mshahara hivi karibuni ilikuwa ni kipindi cha JK. Ipita miaka kama 6 hivi hapo katikati hakukuwa na annual increment, ile nyongeza ya mshahara, lakini alifanya hivyo, amefanya hivyo Rais Samia Suluhu Hassan, na kwa kuwa amewahi kufanya hivyo basi watu wanatarajia pia na leo huenda akafanya hivyo.
Nyongeza mshahara. Akafanya pia.
Lakini kuna swala pia la kikokotoo, swala la kikokotoo ambayo imekuwa gumzo kweli kweli.
Gumzo bado.
Lakini pia kuna mazingira mazuri ya kazi, kuna masuala ya malimbikizo ya madeni ya wafanyakazi na vitu kama hivyo.
Na hasa kwenye madeni hapa tunaona, tunafahamu kama kuna uhamisho, watu nabii wapewe fedha za kuhama, lakini kula nako kwenda kujikimu, lakini inaonekana bado kuna madeni, walimu bado nayo.
Ndio.
Alafu ukiangalia kwa mtazamo fulani watu wanajuaga hii siku ya Mei Mosi ni siku ya walimu kwa sababu sijui tunawasikia zaidi kuliko wafanyakazi wengine.
Kwa sababu hata sisi sekta binafsi pia inatuhusu.
Inatuhusu, lakini ukiangalia sana unaona kama vile wafanyakazi wa kwanza wa serikalini, lakini pia unadhani kama ni walimu hasa.
Yeah. Yes.
Sasa sijui kwa sababu walimu madai yao wamekuwa wakiyazungumza mara kwa mara, lakini tunaona TUCTA nao wako kwenye mchakato wa kuhakikisha wanatetea maslahi ya wafanyakazi, kwa sababu TUCTA ndio imebeba hivi vyama vidogo vidogo vya wafanyakazi.
Yeah. Na wakati haya yakiendelea, kumezuka gumzo hapo kati ya hivi vyama vya wafanyakazi baadhi na shirikisho la vyama vya wafanyakazi kama walivyosema TUCTA, wakidai kwamba hawawakilishwi vizuri na hawashirikishwi. Sasa wengine pia wakiitishia kuunda vyama, yani shirikisho lingine la vyama vya wafanyakazi.
Vyama vingine.
Lakini hapa nanukuliwa Rais wa TUCTA Tumaini Nyamhokya anasema, sisi kama watetezi wa maslahi ya wafanyakazi ni jukumu letu kuikumbusha serikali na waajiri wetu juu ya mambo haya, kuwa mishahara ikiwa bora itawezesha mafao kuwa bora tukiwa kazini na wakati wa kustaafu.
Hakika. Na tutarajia leo mabango yatakuwa kwa namna tofauti.
Kuna lugha, kuna mabango bana yanakuaga na maneno fulani fulani hivi yanachekesha lakini yanatafakarisha.
Ndio sasa hapo leo mabango huko naomba nyongeza mshahara, lakini mabango ya kuipiga TUCTA kwamba mmekuwa mnatutishia.
Mnatutishia. Sasa kuna mabango fulani hivi bwana unaweza ukasoma na ukasema huyu mtu kweli ametengeneza ubunifu. Kwa mfano kuna bango moja nimewahi kuliona linasema kwamba ukiboresha maisha ya wastaafu ndio moja ya njia ya kuisaidia NHIF.
Kwamba watachangia zaidi NHIF.
Kwa nini? Unaona? Kwa hiyo sisi wakati mwenyewe mnalalamika kwamba NHIF inasuasua ni kwa sababu wastaafu kwa hiyo hivi vitu anataka kukupa ujumbe kwamba hivi vitu vinategemeana.
Kumbe ya wastaafu.
Kwa hiyo ukiweka nguvu huku inasaidia pia na upande wa pili.
Kwa kweli kwenye wastaafu. Kwa sababu unajua kwa nini wanasema wastaafu ndio ukipata wanaumwa sana.
Ni jambo la kisayansi tu hilo Temaluge. Jinsi umri wako unazidi kuongezeka ndivyo ambavyo kinga ya mwili inashuka.
Unapata inashuka na kushambuliwa na magonjwa.
Kwa hiyo it's likely pia ukashambuliwa na magonjwa. Kwa hiyo hilo liko wazi, wala sio jambo la
Wamewapa ujumbe wa wazi kabisa. Basi tutarajie mengi huko Arusha leo kwenye Mei Mosi
Haya bwana. Kabisa. Zipo taarifa nyingine pia kwenye siasa, ACT Wazalendo ilivyojenga imani katika nyakati ngumu za kisiasa. Haya ni makala hiyo utaipata. Simanzi miili ya wanne wa familia moja ikiagwa Moshi. Ni jambo zito hili kupoteza watu wanne familia moja.
sana. Mvua zimeleta maafa kwa kweli.
Mvua hizi zimeleta maafa makubwa.
Na hii ni Arusha tu, lakini sehemu mbalimbali hii Moshi, lakini tunaona sehemu mbalimbali wengi wamepata maafa, watu wamepoteza ndugu zao, lakini ni tuendelee kufuatilia utabiri wa hali ya hewa kuona namna gani ambavyo watu wanaweza wakachukua tahadhari kabla ya kupata majanga haya, kwa sababu kuna sehemu zinaepukika tahadhari zake.
Tunazungumzia Moshi. Hii ni Moshi. Ndio. Na yes. Yeah.
Watu usivuke kwenye maji ukiona maji mengi sana, Lakini pia unaweza ukaona namna ya nyumba yako ilivyo na eneo ulipo kwenye mawe, kwenye milima.
Yes.
Kwa kweli
Mambo yako kabisa.
yako hivyo.
Malaria imerejea kwa kasi, mvua ikitajwa kuwa chanzo. Kwa hiyo watu, mvua zimenyesha sasa hivi kidogo zimepungua, madimbwi yameongezeka, maji nani, majani, nyasi zile zimekuwa.
Yanatoa maji zimekuwa.
Kwa hiyo watu wafyeke nyasi, wafukie madimbwi ili kupunguza kuzaliana kwa mbu, lakini pia kuendelea kutumia chandarua chenye dawa. Warioba ataja mambo ya kufanyia kazi kabla ya uchaguzi wa mwaka 2025 na Mavunde aja na mkakati mpya kwenye sekta ya madini. Jana tukishuhudia bajeti ya Wizara ya Madini ikisomwa bungeni. Sasa hilo ni Mwananchi. Vipi kuhusu gazeti la Nipashe?
Gazeti la Nipashe lenyewe pia limeandika Mei Mosi matarajio nyongeza ya mshahara na kikokotoo. Lakini pia tunaona wabunge wataka utafiti kuinusuru shule ya sheria, na pia utafiti wafanywa athari za mikaratusi katika mazingira. Lakini pia tunaona serikali na mkakati wa kuimarisha sekta ya madini. Hii ndio bajeti ambayo inaendelea kusomwa huko bungeni na kujadiliwa. Lakini pia tunaona milioni 556 kusaidia waathirika wa mafuriko. Bonite ya wakumbuka Kilimanjaro, namna ambavyo watu wameendelea kuchangia waathirika wa mafuriko. Unafahamu wengine wamekosa kabisa makazi.
Naam.
Tumegeuza hata hizi shule sasa kuwa sehemu ya kuhifadhia. Kumbuka ilibidi ziendelee kutoa elimu, lakini sasa zimekuwa kama sehemu kambi za kupokea watu ambao
Ndio. Za kupokea watu walio wahanga. Sawa, tukiachana na Nipashe tuangalie gazeti lingine tuone kuna nini. Habari Leo, miradi 24 kuleta mageuzi kwenye sekta ya kilimo. Madini yatangaza vipaumbele 8. ATCL yajipanga kuanza safari Uingereza. Yeah, mambo mazuri.
Mambo mazuri.
Jambo zuri sana hilo, maanake kulikuwa mna direct flights kutoka Dar es Salaam kwenda London. Ni uwanja wa ndege wa Heathrow ama kwenda kwenye mataifa kama Marekani hivi.
Makubwa.
Tumejitahidi, tumefika fika China kidogo, India, Mumbai, lakini South Africa, lakini kuna mataifa mengi hata hapa pia flight za kwenda Kinshasa ni muhimu sana kwa sababu ni nchi kubwa.
India, Mumbai, South Africa. Na zipo Zambia, Congo.
Lakini bado tulikuwa tuna flight ya moja kwa moja kutoka Dar es Salaam kwenda Kinshasa.
Nenda Kinshasa.
Kwa hiyo inabidi uzunguke, ukapande uende upitie Ethiopia ama upitie huku South Africa.
Na uzuri wa safari hizi za mataifa makubwa ni lazima uwe na ndege kubwa ya uhakika. Kwa hiyo kuongeza kwa hizi ndege ambazo hii ya juzi imeongezwa, na yenyewe nadhani ni ya masafa ya kati na masafa makubwa, kwa hiyo wanakwenda vizuri
Yeah. Hata kwenye sekta ya utalii Temaluge, mtalii anavotoka directly kutoka London nchini kwake kuja moja kwa moja mpaka Tanzania ina faida kubwa kuliko kumpitisha sehemu nyingine alafu tena anaungaunga kidogo inaleta shida.
nchini kwake tunasema. Kuungaunga. Kwanza hii unakuwa unachangia mataifa mengi kwa sababu anaweza kawa anatoka na shirika lingine anashuka sijui Ethiopia, then anachukua,
Anaanza kupunguza kidogo kidogo. Kabisa. Lakini ukifanya hivyo manake zile hela zote unazichukua.
zinakuwa za ATCL. Yes.
Sawa. Kuna taarifa pia nyingine ambazo tutazipata hapo kubwa, lakini hizo ndio kubwa katika gazeti hilo la Habari Leo. Tuangalie sasa gazeti lingine tuone nini ambacho kimeandikwa. Majira, RC Dendegu atikisa kiberiti ashukiwa. Kumekuwa na hasa kuhusiana na kauli ambazo amezitoa. Tutapata zaidi taarifa hiyo hapo. Lakini serikali kujenga nyumba 562 za walimu mwaka 2024-2025. Maelekezo ya Rais Dr. Samia kwenye kongamano la utalii yatimia. Bashungwa aagiza mkandarasi akamatwa. Nafikiri ulikuwa na Bashungwa eh?
Tulikuwa kwenye ziara ya
Kwa hiyo bwana alikuwa ananiambia bwana wewe mbishi sana wewe, afu ujiongeze. Kuta feni pale bwana, feni ziko mbovu mbovu zile bwana, hizi feni hazitaki. Jamaa anaanza kuelezea elezea bwana, wewe bwana mbishi alafu hujiongeze.
Kueleza eleza.
Anasema hii hujiongeze ina maana kubwa sana.
Ina maana kubwa sana kwamba kitu ulichokalia
No, lakini pia najaribu kumwambia bwana, wewe mimi mkubwa wako na kuelekeza tena kwenye public na kitu kinaonekana kiko wazi alafu bado unaendelea kubisha.
unataka
Ingekuwa ni mtu mwingine anaambia bwana, huyu mtu mchukueni.
Hakika kama alivyofanya kwa huyu mkandarasi, kwa sababu ameshasema kwamba mkandarasi zaidi ya miradi mitano amepita na bado anaendelea kupita kwenye miradi yake.
Lakini ni busara ambazo zimetumika.
Hakuna mradi mpaka sasa ambao umekamilika.
Hasa nikawa najiuliza kwa nini anapewa huyo huyo? Sababu alikuwa anasema huku anaharibu na kwingine anaharibu, lakini yupo huku, yuko kule, yuko kule.
Hilo nalo ni serikali la kuliangalia pia, kwa sababu hata ukiangalia hapo mkandarasi msimamizi mwenyewe yuko likizo.
Basi si.
Yuko nyumbani China likizo, mvua zinanyesha na wananchi wanapata pale, wanavuka kwa ngalawa.
Wakati mvua zinanyesha, barabara zinaharibika.
Usiangalie lile daraja ambalo limejengwa la miti ni la hivyo hivyo, maji wanasema yakijaa zaidi
Na ninachofurahi ni kwamba unaeleza yani kutoka field yani.
lile daraja la miti bado maji yanajaa, na likijaa wanalazimika kupita kwa ngalawa.
Au kumpiji huko.
Mpiji chini wanaita pale, ni kiungo cha Mbweni pamoja na Bagamoyo Kiembeni wanaita.
Ndio.
Kwa hiyo pale ni wako Dar es Salaam na Pwani, na ndio maana nikakwambia kwamba huenda ukadhani si Dar es Salaam ile, kwa sababu kutarajia daraja la miti Dar es Salaam si kitu cha kawaida.
Yes.
Lakini unaona palikuwa pale na daraja la chuma. Kama daraja la chuma limeweza kuchukuliwa na maji, vipi lile daraja la miti? Na ndio maana wananchi bado wanaona kwamba bado wako hatarini kupanda vingarawa maji yakiwa na kasi kubwa.
Kabisa. Inakuwa changamoto. Haya basi tuna taarifa nyingine pia hapo, lakini tumalizie na hili. Majaliwa ageukia uwekezaji kilimo cha umwagiliaji nchini. Matumaini ya wafanyakazi yabaki kwa Dr. Samia, na ziko pia taarifa nyingine hapo ambazo tutazipata ni gazeti la Wamachinga. Tumalizie na gazeti la Uhuru, mkakati mahususi wa kukuza kilimo na Rais Samia mgeni rasmi Mei Mosi leo. Vipaumbele madini vyawekwa hadharani. Bashungwa aagiza kigogo wa kampuni kukamatwa, ndio hiyo ambayo alikuwa anatufafanulia hapo. Rais Dr. Mwinyi asema uchumi wa bluu unaipaisha Zanzibar. Makadirio ya mapato na matumizi Wizara ya Madini mwaka 2024/25 iko hapo. CCM yaahidi uchaguzi 2025 utakuwa huru na wa haki. Wadaiwa kukutwa na jiko la kupikia biskuti zenye bangi. Siku hizi unaweza ukaona mtu anakula zake biskuti ukafikiri ni biskuti. Yes, watu wasikariri kwamba bangi ni kuvuta.
Unajua
Kwa hiyo inabidi hawa mamlaka hizi ziongeze mbinu, kwa sababu nao watu wana mbinu,
wahalifu wana mbinu nyingi, wana teknolojia mpya kila siku,
wanabuni mbinu.
mbinu mpya.
Hata kuna hizo zinaitwa skanka. Hatari hizo unaambiwa.
Hizo skanka naona waziri mkuu alizipigia kelele akasema jamani si nzuri kuendelea.
Vijana wanachanganyikiwa, wanavurugwa huko mtaani.
Sasa skanka inaonekana ni ile ya kiwango cha mwisho kabisa.
Sio inaonekana ndio yenyewe ile sasa nakwambia.
Maana limepewa hilo jina tu lenyewe inamaanisha.
Jina lenyewe tu linatisha. Sasa inabidi hizi mamlaka za kudhibiti dawa za kulevya pia zitambue hizi mbinu ambazo zinatumika mpya. Na biskuti hizi nyingine zinazalishwa viwandani, kwenye majiko.
Sasa Goodluck, unaona kwamba wanatambua huenda, lakini sasa na wao wanatafuta mpya.
Ndio.
Wakati wewe unaitambua hii ya leo ya biskuti, wao kesho wanafanya ya bisheti.
Na kwa kila mtu tuseme tu kila mtu ajiupdate. Kila mtu ajiupdate ili kukabiliana na uhalifu huo ama uraibu huo wa dawa za kulevya. Tukiachana hiyo, tukamilishe na muda si mrefu tutaangalia kwenye mitandao kuna nini.